Na kwingineko, huduma za matibabu zimesitishwa katika vituo vya afya kote nchini, huku matabibu wakisema hawatarejea kazini hadi pale serikali itaangazia matakwa yao. Kwa muda wa siku 22 sasa, chama cha matabibu na Wizara ya Afya wameshindwa kupata suluhu ya mzozo ambao umeathiri Wakenya wengi. Matabibu hao kupitia chama chao wanashutumu serikali kwa kukosa kuwahusisha katika mazungumzo ya kumaliza mgomo huo.
Kwa muda wa siku 22, Wakenya wameendelea kukosa huduma za matibabu katika vituo vya afya vya umma. Mgomo huo ukiathiri asilimia 75 za huduma za afya nchini.
Sisi ndo huwa tuko hapo mstari wa kwanza kuonekana na mgonjwa, ndo udetermine ujue huyu mgonjwa anafaa aende nyumbani after kutibiwa, ile sasa wanasema UHC, ugonjwa kidogo hapa na pale, ama aende lab apimwe zaidi.
Ngozi vile unaniona hivi, siwezi kukaa kwa jua. You can ask dermatologist wale wamesomea skin condition. Nateseka sana, mafuta sina mtu wa kununulia, nikienda daktari aniandikie, hakuna daktari huko.
Chama cha matabibu siku ya Jumatano kiliandamana kutoka jumba la afya hadi katika afisi za baraza la magavana wakiishutumu serikali kwa kuchochea mgomo huo.
Even though the Treasury, the SRC, and any other constitutional body that is supposed to approve has already approved. So there is no any plausible reason as to why the CS continues to contravene the rights of clinical officers.
Matabibu hao wanalalamikia malipo ya malimbikizi ya mishahara ya miezi 19, utekelezwaji wa mikataba ya makubaliano, utekelezwaji wa mkataba kurejea kazini na kuajiriwa kwa maafisa wa mpango wa afya kwa wote kwa masharti ya kudumu.
The CS even made it very clear that he doesn't want to sign a CBA for few people. He doesn't want to sign a CBA for few people that he has negotiated for since 8 years ago. Did he know that he was negotiating a CBA for 150 people?
He promised to confirm UHC healthcare workers, and he promised to formulate a task force to implement the process. We are not able to trust the process because if Global Fund have not been paid for more than 19 months, how can we be sure as UHC healthcare workers that we will be employed and confirmed so that we can continue serving Kenyans?
Mwenyekiti wa chama hicho Peterson Wachira amewataka matabibu hao kuendelea na mgomo wao, akiwahimiza Wakenya kutafuta huduma kutoka kwa vituo vya afya vya kibinafsi.
Huku mgomo wa matabibu hawa ukiingia siku yake 22 hii leo, wananchi wa kawaida ndio wanaendelea kupata tabu kutafuta huduma za afya, huku muungano huu ukisisitiza kwamba mazungumzo kati yao na serikali ndiyo suluhu tu ya mgomo huu. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Kasichana Masha.